Mchezo wa siku hii ya leo. Moja kwa moja nikutajie kikosi cha Dar es Salaam Africa ambacho kimeanza siku hii ya leo, ambapo mabadiliko ni kidogo tu. Golini Djigui Diarra, screen protector. Upande wa beki ni Israel Patrick Mwenda, ameendelea kuikaa vizuri namba yake. Hapa upande wa kushoto ni Shadrack Isaka Boka, katikati ni Dickson Nixon Job na Ibrahim Abdullahi Bacca. Khalid Aucho anacheza namba 6, namba 7 ni Clement Mzize, namba 8 ni Duke Age Abuya, anamweka nje Mudathir Yahya Abbas, namba 9 ni Prince Dube, namba 10 Stefan Aziz Ki, namba 11 ni Pacome Peodoh Zouzoua. Upande wa substitution Aweso, lakini pia yupo Nkane, Bakari Nondo Mwamnyeto, Salum Bakari Shwaboy, lakini yupo Shekhan Hamis Ibrahim, Jonas Gerard Mkude, Mudathir Yahya Abbas, Maxi Mpia Nzengeli, Clatous Chota Chama na Kenneth Musonda. Hicho ndio kikosi cha klabu ya soka Yanga leo hii. Kwa upande wa klabu ya soka Mashujaa, wao wamefunga mabao 4 tu katika michezo yao mitano ya mwisho. Yes, wamefunga mabao 4 tu katika michezo yao mitano ya mwisho. Lakini pia wamefunga Dar es Salaam Africa wao wamefunga magoli 18 katika michezo yao mitano ya mwisho. Vipigo vya 6-6 hapo vikiwa vikiendelea kutembea. Lakini pia moja kwa moja ukiangalia head to head ambapo wamecheza mpaka hivi sasa, wamecheza mara tatu tu na mara zote Yanga ameibuka ushindi, ambapo mara ya mwisho walipocheza Yanga alishinda mabao 3-2 katika uwanja wa KMC. Lakini pia kabla ya hapo Yanga alipata ushindi wa bao 1-0, lakini pia kabla ya hapo pia Yanga alishapata ushindi wa bao 1 kwa mawili ambapo Yanga walipata hayo. Lakini pia kwa upande wa msimu huu mpaka hivi sasa Mashujaa wanashika nafasi ya 8 kama ilivyokupa taarifa hapo awali, huku Yanga akishika nafasi ya kwanza. Lakini pia uwezekano wa kufunga goli kila mechi kwa Mashujaa ni 0.81, kwa upande wa Dar es Salaam Africa ni 2.50, lakini pia kuruhusu goli 0.90 kwa upande wa Mashujaa, lakini pia Yanga ni 0.45. Lakini pia kwa upande wa clean sheet wa Mashujaa wana clean sheet 10, lakini pia kwa upande wa Yanga wana clean sheet 14. Ushindi mkubwa kwa Mashujaa ni mabao 3-0 ambao waliopata kutoka kwa klabu ya soka Ken Gold. Lakini pia kwa upande wa Dar es Salaam Africa wao ni dhidi ya Ken Gold walipata ushindi wa mabao 6-1. Lakini pia kupoteza kukubwa zaidi katika msimu huu moja kwa moja kwa upande wa Mashujaa ambapo wao waliweza kupoteza dhidi ya Dodoma Jiji mabao 3-1. Lakini kwa upande wa Dar es Salaam Africa msimu huu mchezo mkubwa kabisa waliopoteza ni dhidi ya Tabora United kwa mabao 3-1. Hizo ndio taarifa muhimu kweli kweli kuelekea katika mchezo wa siku hii ya leo. Na lolote tuandikie kwenye comment hapo chini. La kama ni mara ya kwanza kutana na video hii, basi usisahau kusubscribe, kushare pamoja na kucomment. Asante.